Tena kwenye SWAZZYTV. Leo tupo kitofauti kidogo kozi tupo kwenye sehemu moja hivi inaitwa Tex Palace. Saluni unaweza ukapitia pia ukapata minyoo mbalimbali. Yote ndio Tex Palace utapata vitu vikubwa zaidi. Lakini leo tuko na Modo King wa Mamodo. Kikubwa, hebu endelea kuangalia SWAZZYTV, uweze kusubscribe Tanzania, uweze kupitia pia page yetu ya Facebook SWAZZYTV, lakini pia uweze kupitia pia ukurasa wa Instagram, Facebook na Twitter Swaiba Tanzania, ili angalau uweze kupata kile kitu ambacho pia tunakifanya kupitia hapa nyumbani Morogoro Tanzania.
SWAZZYTV.
Okay, kama kawa nimekwambia leo tutakuwepo na Chris Model, tayari kashadondoka mjengoni. Kama unavyomuona kashaini kapendeza bwana.
Kawaida tu.
Okay, Chris, hebu niambie kitu kimoja, hebu tuanzie hapa kwanza. Wewe unaimba sana lakini mziki wako kama copy hivi.
Sifanyi copy, nafanya muziki kama wangu mimi kama mimi, sifanyi copy.
Eh? Okay. Guys, anasema afanye copy lakini kikubwa hebu tumsikilize kwa sababu Chris Model mimi naamini anafanya mziki lakini mziki wake mwingi kama anaenda nyendo za Diamond Platnumz. Hebu tuimbie kidogo angalau watu wajue na wanaamini kama kweli wewe ufanye copy ya Diamond.
Mziki nakupenda sana, toka shuleni nasoma, madaftari nachora mavesi, nilikuanza na kuchana, nusu nifiche weusi, lakini hukunipa nafasi. Yeah.
Okay, anaimba lakini kikubwa Chris Model ana nyimbo nyingi sana, lakini mimi nataka kitu kimoja tu Chris Model, tuzungumzie changamoto ya mziki hususan kwa underground ambao pia ndo kwanza hivi mnatoka.
Ya changamoto zipo nyingi kwa sababu muziki lazima upitie mishemishe kama hivi, wasanii wadogo lazima yani ili kuwasu sana, lazima waso ili uweze kufikia malengo ambayo kitu ambacho unachokitafuta nini.
Yeah.
Ya ndio kitu kama hicho hapo, lazima kuwasu ili uweze kufikia
Okay, kwa hadi wewe unaamini kwamba kuna kiki na kuna wakati unaweza ukafanya na ukatafuta kiki ya kwako na ukatoka mziki. Bila kiki unadhani huwezi ukatoka?
Sio nikajua kwa sababu sijui kwamba yani unajua kila mtu ana ladha katika muziki wake na kila mtu nyota pale. Kuna kitu kinaitwa nyota, labda naweza kufanya mimi kama mimi nikatoka pia vile vile, naweza nikatafuta kiki pia ikatoka, lakini mimi naona kwamba zaidi kwamba ni muziki wa sasa hivi ni kiki.
This is a SWAZZYTV.
Okay, kama ndio kwanza hivyo nacheki, hebu endelea kutuangalia SWAZZYTV, lakini kubwa leo tunapatikana sehemu moja panaitwa Tex Palace Saluni, ambapo pia unaweza ukapatia vitu vingi sana ambavyo pia vinafanyika hapa, ikiwemo kunyoa kwa minyoo tofauti tofauti.
SWAZZYTV.
Hebu Chris Model, hebu tuambie kwa nini Morogoro mmekuwa hamtoki sana hususan na mikoa mingine?
Hilo swala gumu sana kutokana kwamba muziki sio kwamba hatutoki, ila ndio vile kiki hatuna.
Yeah.
Unaona, lakini kufanya tunafanya.
Morogoro kuna watu wengi sana wanajua, lakini Morogoro ni mkoa ambao unaongozwa kwa kutoa wasanii wengi kwa miaka mingi. Unafikiri kwa sababu gani?
Ni kama connection ndio hatuna. Kuimba tunaimba, kuweza kufanya tunafanya sana tu watu kusikia. Sema connection ndio tunakosa.
Alafu kitu kingine, kwa nini wasanii wa Morogoro hampendani? Na hichi ndio sababu kubwa inayopelekea mpaka wasanii wa Morogoro msitoke kwenye game hii.
Sio kwamba tupendani. Ni ile tunakuta kwamba msanii unakuta na kiwango kidogo au ni msanii mdogo mchanga, si ndio?
Yeah.
Ndio unaanza, afu isitoshe unakuta ile kutafutana kweli kuna kitu kinaitwa dharau. Kama mtu una kiki mjini, mtu anakuona sio, kwa mtu anafanya mambo mengine, anaanza connection ya jinsi anavyoenda yeye.
Yeah.
Unaona, sio kwamba tupendana, tunapendana lakini
SWAZZYTV.
Hii SWAZZYTV, kumbuka sasa hivi ndio kwanza tunamalizia. Tulikuwa tunapiga story na Chris Model, kaongea vitu vingi sana kuhusu muziki wa Bongo Flava hususan kwa Morogoro. Kwani wasanii wa Morogoro hawatoki, vitu gani vimekwamisha, lakini leo ndio kwanza tumalizie malizie hivi, wewe tutakuja kusikiza vitu vingi sana kupitia SWAZZYTV. Endelea kutucheki kupitia ukurasa wetu Instagram, Facebook na Twitter pia SWAZZYTV unaweza kucheki huko, lakini pia kupitia ukurasa wangu wa Instagram, Facebook na Twitter Swaiba Tanzania, utakuwa umetisha kinoma noma. Kikubwa hebu endelea kuwacheki Tex Palace Saluni. Kuna vitu vingi sana wanatoa pedicure pia, wanatoa manicure, wanatoa message, wanaosha miguu, lakini pia na kupamba maharusi. Tex Palace Saluni unaweza kupata vitu vingi vikubwa zaidi na huduma moto moto pia zinapatikana hapa Swaiba Tanzania.
Bye bye kwenye next time, kwenye interview nyingine.
This is a SWAZZYTV.
Ningekuwa mwanasiasa ningekupigia kula, usinimwage maji washawasha, wendo wangu kisura, huo uzuri wako, tabia yako, shepu yako sijiwezi.
Kwa uzuri wako, tabia yako, shepu yako sijiwezi. Shani changanya changanya sana, shani vuruga vuruga ona, oh, kwa hilo pozi lako sijiwezi. Moyo umeufunga kamba ya upendo, na mapenzi si maneno ila vitendo. Oh my baby baby baby, you're my bestie bestie lady, njoo kupeti peti peti, mambo yawe happy happy. Najua wengi wanasolola, roho zao mbaya, wamejawa na tamaa, kila siku namwomba Rabana aniepushe na zao baya jamaa.
This is a SWAZZYTV.